Baby, nilikuwa nataka honest opinion yako.
Mhm. Kabisa.
Honest opinion kama mama.
Mhm.
Hii kijana mlevi unaona tumfanyia? Ako na pesa yangu mingi.
Lakini wacha kuniita mama, niite mrembo.
Kama mrembo basi.
Eh, wacha kuwa mama wako nyumbani.
Si unajua we ni msasi.
Eh.
Sasa nauliza hii kijana mrembo tumfanyie nini? Amekuwa na pesa yangu mingi.
Eh.
Ah, ni hata kama token nimeingia, unaweza iweka haraka haraka ndio tufanye ile mambo ingine.
Eh. Oh, wacha niangalie hiyo token imeingia tu saa hii.
Si ilikuwa ya 100.
Eh, lakini huo mlevi tutajua vile tutafanya.
Kwani tena uweki token? Babe, nakwambia hii mambo ya mvua hii itatumaliza hii Nairobi. Kwanza umesikia ile kitu inaitwa Hidaya Cyclone. Hidaya Cyclone inabeba kila kitu, inapeleka, inabeba kubeba. Hidaya Cyclone itatumaliza. Na si ndio hii nimekuambia. Ona kenye Hidaya Cyclone inafanya kwa simu yangu. Ati sasa imeniletea jina inaitwa Will Proda. Ati Will Proda ananiambia ati tukutane before inyeshe. Si unaona?
Umeona Wilbroda? Si ndio?
Si ndio nakwambia ni Hidaya Cyclone. Sasa hata Will Proda ametoa wapi? Hii mvua itatumaliza.
Wilbroda amesema aje? Wilbroda amesema aje hapa?
Si ndio nakwambia?
Amesema aje?
Si ndio nakwambia ni mafuriko.
Wilbroda amesema mupatane pale mulipatana jana before kunyeshe.
Si ndio nakwambia baby. Hii ni Hidaya Cyclone. Mafuriko imeanza sasa kuleta majina ya wasichana kwa simu yangu. Angalia. Wilbroda sasa inatoka wapi? Mimi hata niko na mtu ana
Ikaleta jina ya msichana na ikaleta mpaka message. Si ndio? Hii mafuriko unataka kuileta kila kitu, inaleta kila kitu kwa hii nyumba, si ndio?
Wacha nikueleze. Sasa
Hidaya sasa imetokea wapi tena kwa hii mafuriko?
si ndio nataka kukuelezea. Unaona hata si ndio hata Wilbroda ukiangalia ni jina ya mzee.
Huyu ni Wilbroda.
Sasa mimi ni si ni jina ya si ndio ni jina ya msichana mzee.
Wilbroda ni jina ya mzee. Hizi ni jina ya msichana.
Ndio nakwambia Hidaya inaleta tu kila kitu kwangu.
Msichana mzee. Na jana hata ulirudi late. Si ndio? Jana ulirudi late. Wakati nakuongelesha unabeba hizi macho zako kubwa kubwa na hizi mapua sijui inangeore aje. Uangalia kitu nasema. Wilbroda ametoka wapi na anasema mpatane pale mlipatana jana before kunyeshe.
Jana
Na hata sasa umetoka kuniambia unataka kutoka. Ndio unaniambia sijui mambo ya mlevi. Si ndio? Ndio unaniambia mambo ya mlevi ndio uniconfuse naye uende uone Wilbrod, si ndio? Ndio mpatane. Alafu kuje hapa na vitu kwa mfuko uanze kusema mafuriko imeleta vitu.
mimi nilikuwa nasema tu hivi, hata kama inawezekana tuende tu tufunge hata maombi kwa mlima.
Eh. Eh. Eh.
Juu naona hii mvua itatukosanisha na hii mafuriko itatukosanisha tu bure na wewe.
Mafuriko inatukosanisha aje kama si naona Wilbroda unataka kuleta Wilbroda kwa hii nyumba.
Lakini si mimi, si ndio nakwambia ni Hidaya Cyclone.
Na jana mnaenda Hidaya inaingia aje kwa hii nyumba yetu? Unajua we sometimes nitakucharaza. Nitasahau uko na tumbo kubwa, sawa? Na nitasahau wewe ni landlord na nikutoe nje nikucharaze, sawa?
Sasa tunaona hii makosa yote ni ya mvua, si ati ni mimi naleta hizi mashida zote. Sasa unaona hii cyclone imekuja ikaleta majina kwa simu yangu. Mafuriko ndio hiyo imefika. Jana nilinyeshewa, hata we mwenyewe uliona nikikuja hapa nilikuwa I was very wet.
Really, nigga?
Sasa huu ubaya wako hutaki kunisikiza. So mi naona tu hivi, tuende tuongee na pastor, tuende tufunge kwa mlima, tuombee mvua i stop tafadhali. Please. Hiyo ndio ombi langu, hakuna ombi